Katibu Mkuu Wizara ya Vijana, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Omar Hassan King ametoa tamko hilo wakati akizungumza katika kipindi cha Sunday Sport cha ZBC. Amesema bado wananchi wana wajibu wa kufuata maagizo ya kitaalamu ya kudhibiti korona na kuacha kukusanyika katika viwanja vya michezo.
Kwa madaraja yaliyobaki ya mpira wa miguu pamoja na michezo mingine yote inayochezwa na vilabu au makundi ya wananchi au mtu mmoja mmoja, ikiwemo mazoezi na mashindano ya viwanjani na ufukweni, yote yatasubiri hadi serikali itapotoa taarifa nyingine. Naomba nitoe ufafanuzi mdogo kuhusu swala la mchezo wa mtu mmoja mmoja. Serikali inachokusudia hapa ni kwamba sio ruhusa kwa watu mmoja mmoja. Kwa mfano, kila mmoja akaenda uwanja wa Mnazi Mmoja, wakaanza kila mtu akasema anafanya mazoezi yeye peke yake, au akaenda ufukweni pale, bado mkusanyiko ina maana utakuwepo. Lakini kama mtu atakuwa na sehemu yake ndani ya nyumba yake au eneo ambalo tengefu ambalo litakuwa haliepushi mkusanyiko, maeneo hayo wanaruhusiwa tu kufanya mazoezi yeye mwenyewe binafsi. Haina maana kwamba akifanya binafsi atapokwenda kukusanyika na watu wengine, hata kila mtu kama anafanya kivyake, maana yake ni kwamba ule mkusanyiko utakuwa tumeuleta tena. Kwa hivyo inachosisitizwa hapa kwenye viwanja na sehemu za fukwe, maeneo haya yote yatasubiri hadi serikali itakapotoa taarifa nyingine. Hivyo basi, kufuatia hali hii, serikali kupitia kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Michezo, kupitia katibu mtendaji wa Baraza la Michezo, chama cha mpira, shirikisho la mpira wa miguu ZFF na Wizara ya Afya, ndiyo ikaandaa mwongozo huu, na mwongozo huu ambao umepitishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Licha ya kuruhusu kuendelea kwa ligi kuu, serikali imeendelea kuchukua tahadhari zote dhidi ya maambukizi ya korona na kuvitaka vilabu vya ligi kuu Zanzibar kuweka mkazo katika suala hili wakati ligi hiyo itakapoendelea.
Utaratibu huu utatumika Zanzibar kwa mchezo wa mpira wa miguu kama nilivyoeleza kwa sasa kwa daraja hili la Premier League. Aidha, wahusika wote wanapaswa wazingatie mambo mengine yote ya kiafya, kuanzia mazingira ya viwanja pamoja na huduma zake muhimu, wafanyakazi wa uwanja, wachezaji, marefa, viongozi, waandishi wa habari pamoja na wahusika wote ambao watakuwepo uwanjani kwa njia moja au nyingine kwa kazi maalumu kwenye eneo hilo. Ndugu wana michezo na ndugu wananchi, kwamba katika huu mwongozo wetu ambao kimsingi utakuwa umegawika kama maeneo hayo ambayo niliyataja, utakuwa umegawika kwenye eneo la viwanja, utakuwa umegawika kwenye eneo ambalo linahusiana na vilabu, utakuwa umegawika eneo ambalo linahusu Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia taasisi zake kama Baraza la Michezo na Idara ya Michezo. Utakuwa umegawika pia majukumu ambayo yanatoka kutekelezwa na Chama cha Mpira wa Miguu, Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, na pia kubwa zaidi kutakuwa kuna eneo linalohusu wananchi wenyewe. Kwa hivyo mwongozo huu, la kwanza ambalo lililokuwa limeamuliwa na serikali ni kutumia kituo kimoja kucheza mechi zote za ligi kuu ya Zanzibar zilizobaki ili kuepusha timu kusafiri, tukizingatia hasa maradhi haya bado yapo, lakini pia kupunguza gharama za safari.
Nikiripoti michezo, Amina Mkombe, ZBC.